Wangapi hawajatoa sadaka? Kama hujatoa tu, inua mkono wako. Nafikiri kila mtu ametoa. Nataka tukamtolee Mungu sadaka kwa ajili ya ujenzi wa minara. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nimeshakudokeza kwamba Mungu anaendelea kuachilia uwepesi. Mungu anaachilia wepesi ili tutakapomaliza mwaka huu angalau kuwe kitu kimeeleweka. Haleluya. Na tunamwamini Mungu ni lazima atatenda kule Tunduru, kule Rombo, Dodoma pamoja na kule Musoma, nao wakapate neno la Kristo Yesu Bwana. Haleluya. Inawezekana kuna talanta zao zimefukiwa, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akamwambia jamani, talanta yako imefukiwa mahali. Lakini mimi na wewe ndio tutawapelekea ujumbe ili na wao wafunguliwe, talanta zao zifanye kazi. Haleluya. Basi chukua sadaka yako, chochote kile ambacho umekuja nacho mbele za Bwana, ili tumpe Mungu. Na namshakwambia usikipeleke kimya kimya, wewe tamka tu neno. Mwambie Mungu, hii sadaka yangu kwa ajili ya ujenzi wa minara, naomba ikazungumze kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma. Talanta zangu zilizofukiwa zikafukuliwe, zikaachiliwe, ikawe huru, ikawe huru kabisa. Wewe tamka tu, inua tu juu, inua juu, tutamke neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo tena mwisho, angalia wanawe Mungu ameshikilia sadaka zao kwa ajili ya ujenzi wa minara. Baba, naomba e mfalme amani, kila mmoja aliyenyoosha mkono wake kwa ajili ya kutolea, e Mungu, naomba ikapate kibali kwako, ikanene mbele ya madhabahu ya mbinguni, ikazungumze e Bwana kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya duka lake, kwa ajili ya kazi yake Mungu. Hata yule anayeuza e Mungu, anauza nyanya, anauza mchicha, Mungu kaguse kazi yake e Bwana. Hata walioshikilia sadaka zao wakiwa huko sokoni, wakiwa kule kwenye biashara yao, wakiwa msukuma mkokoteni, e Mungu, mwendesha bodaboda, Baba, mahali popote pale alipo ameshikilia sadaka yake, e Mungu, naomba Bwana ikaseme kwako, ikazungumze kwako, ikafungue biashara yake, ikafungue kazi yake, ikafungue e Bwana, ikalete kila kona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai, kama ulivyotakabali sadaka ya Elia, sadaka ya Kornelio ikanena kwako, yakawa manukato mbele ya kiti chako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru, amen. Basi wakati unapokuja kuitoa sadaka yako ya kwa ajili ya mjenzi wa mnara, tunaye mtumishi wa Mungu. Mama yetu ni mke wa mtumishi, ni mke wa mtumishi, na Mungu ametupa hivyo vipawa na karama za uimbaji, na yeye ana talanta yake ya kumtukuza Mungu kwa njia ya kumwimbia Bwana. Ni mke wa mtumishi wetu, yuko hapa, nitamleta ili aje amtukuze Mungu kwa wimbo mmoja. Karibu sana mama, ili uje mtukuze Mungu. Huyo ni mke wa mtumishi, na mtumishi mtamuona hapa tu atasimama, utamjua ni mke wa mtumishi nani. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri kwamba ni watumishi tu, kumbe na wake zao nao ni waimbaji. Haleluya. Kabisa. Huyo ni mke wa mtumishi Kivuyo hapo, mshangilie Bwana Yesu tena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Jina langu ni Hosiana Masawe au Mrs. Kivuyo. Haleluya. Haleluya, ninawapenda. Wakati ninaimba shuka Bwana, shuka Bwana, nilikuwa ninamwambia Bwana shuka unipe mume ambaye ni mtumishi ambaye anatoka kwako. Bila kuchelewa Mungu kweli akashuka akaniletea mtumishi ambaye anatoka kwake. Haleluya. Hiyo ni historia ya kwanza katika maisha yangu. Bwana atashuka kwenye nyumba yako. Kama we ni kijana hujaolewa, Bwana atashuka akuletee mke. Atashuka akuletee mume. Atashuka akutane na mahitaji yako. Haleluya. Nipatie namba 1.
Saidie. Njoo hapa kwa makuhani uwaongoze. Shuka Bwana, shuka Bwana wajiheshimu. Shuka Bwana, shuka Bwana wajiheshimu.
Oh, Yesu wangu njoo ututoe.
Baba yangu
Oh, Emasia tusaidie.
Jehova,
Oh, Mwokozi njoo niokoe.
Bwana wangu,
Oh, Yesu wangu njoo ututoe.
Emasi,
Oh, Emasia tusaidie.
Yesu wangu,
Oh, Mwokozi njoo niokoe.
kwenye matope nimezama, njoo nitoe. Maji ni mengi yamezidi na ngamia, naye amani ameandika nyaraka zake kwa Wayahudi wa ngomeni wote wauawe. Wayahudi,
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi.
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Hivi ni nani aliyejua Malkia Esta? Ndiye aliyeujia ufalme wa Wayahudi. Esta aliposema kwamba wafunge wote, punda, mtoto wala mnyama wasinywe maji.
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Wayahudi,
Oh, kwa kufunga waliokoka.
Wayahudi.
Oh, kwa kuomba waliokoka.
Kabla hujatoa sadaka, inua mkono wako juu.
Peke yako Yesu wangu njoo nitoe, nisaidie Baba yangu njoo nitoe, kwenye matope Mungu wangu nisaidie, hivi nilivyo nitazame, njoo nitoe.
Oh, Bwana Mungu nisaidie.
Bwana Mungu,
Oh, Bwana Mungu nihurumie.
Yesu wangu,
Oh, Bwana Mungu njoo nitazame.
Baba yangu,
Oh, Bwana Mungu uniinue.
Bwana Mungu,
Oh, Bwana Mungu nisaidie.
nakuhitaji,
Oh, Bwana Mungu nihurumie.
nitazame,
Oh, Bwana Mungu njoo nitazame.
niinue,
Oh, Bwana Mungu uniinue.
nateseka, Yesu wangu njoo nitoe, naumia, o Masia nihurumie, naonewa, o Masia nisaidie, naonewa, Baba yangu njoo nitazame.
Oh, Bwana Mungu nisaidie.
Yesu wangu,
Oh, Bwana Mungu nihurumie.
Baba yangu,
Oh, Bwana Mungu njoo nitazame.
Bwana Mungu.
Oh, Bwana Mungu uniinue.
Shangilia Bwana Yesu tena kwa makofi. Hallelujah.
CD zipo zinapatikana.
Yes.
Karibu na wewe, Bwana ashuke juu ya maisha yako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Basi unaweza ukasimama pale ulipo ili tutamke neno kwa ajili ya sadaka zetu. Na pia kama tulivyotangaziwa kwamba yale maombi ya siku 21 tunaanza kesho. Tunaanza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ndo tunaanza rasmi, na wewe ambao hujapata ile karatasi unaweza ukaipata hapa hapa, au unaweza ukapitia kule ofisini. Karatasi zipo za ile mistari 21 ambayo utakuwa unaisoma kila siku, kila siku. Wewe soma, soma na kusoma na kusoma. Hakikisha kila siku hata angalau usome mstari mmoja. Haleluya. Na ukisoma kila siku mstari mmoja zitaendana kabisa na siku 21. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nina hamu kweli kweli tukabidhi sadaka ya leo. Haleluya. Kwa sababu itatushushia mambo mazito mazito. Basi tunapomkabidhi Mungu hii sadaka, naomba tujikumbushe mambo mawili. Kwanza kabisa turudie ule mstari tulisoma, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kwa hiyo ningetaka tuangalize vizuri pale, akampa mmoja talanta 5. Kwa hiyo tutakapoingia kwenye maombi na tutakapokabidhi sadaka, tusiwe na talanta moja kichwani. Haleluya. Alimpa talanta 5. Kwa hiyo kuna uweza kabisa wa kuzawadiwa talanta hata zaidi ya 5. Ukienda ukiangalia maisha ya Petro, Petro yeye alipewa talanta, alipewa karama kwa kila jambo alilotakikana kutenda. Na utakumbuka Petro alikuwa ni kati ya wale wanafunzi, mwishoni akaja kuwa mtume ambaye alikuwa msaidizi mkubwa wa Bwana Yesu. Kwa hiyo kila alichotakikana kufanya, talanta ilijitokeza. Haleluya. Kwa hiyo naomba tutakapokabidhi sadaka, tutakapoomba, tusiwe na talanta moja kichwani. Mungu wetu ni mwema. Kingine tutakumbuka, tumeambiwa kwamba kupewa talanta ni agano. Sema ni agano. Kuna vitu ambavyo ni lazima tufanye ndipo hizi talanta zikawa za kwetu. Kwa hiyo tutakapoomba, basi tutakapoomba talanta tujue kwamba kuna vitu vya kufanya. Azidi hivyo hivyo kwamba mtumishi katuambia ni lazima neno likae kwa wingi, kwa hiyo ni lazima tukaomba nguvu ya kusoma neno ikarudi. Akatuambia ni lazima kuomba, ni lazima basi roho ya kuomba ikarudi. Akataja ni utakatifu, ni lazima basi tukawa na hayo maneno ya kuwa takatifu. Na akatuambia ni lazima mambo ya mwili yafe kwetu, ndipo hizo talanta zitarudi. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo maombi